NTV.
Jameni, kengele, makofi, yote ni ya Gumzo la Sato. Anachokifanya mwanaume, mwanamke pia anaweza kukifanya zaidi. Hakuna mwanamke bomba ngangari kama mwanamke peke anaelea watoto bila mume. Misemo mingi ambayo imekuja kutoka enzi za kale hadi sasa kumsifia mwanamke. Lakini mie tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu ningependa kusema hili tu kwamba siku zote mtoto akibebwa na nina hutazama kisogo. Ndo namsifia mwanamke mimi, awe anaishi peke, awe ameolewa, awe hajaolewa, nampa heko, nampa hongera, nampa kongole kwa kazi anayoifanya kuhakikisha kwamba jamii kwanza inasimama kabla ya taifa na ulimwengu. Karibu jameni kwenye Gumzo la Sato. Siku maridhawa kabisa ikiwa imegonga saa na shara Afrika Mashariki, dakika 4 zimesanzuka pale na ndio mkoko na alika maua. Tumeyatandika majamvi la kwanza, la pili, la tatu. Kibarazani tumekaa ili tuweze kujadili na kubabadua iwapo unahisi, ndio maana twakuuliza katika Changia Usikike, je, unadhani ndoa na familia hushikiliwa na mama nyumba? Ndio swali ambalo tunakuuliza. Je, unadhani ndoa na familia hushikiliwa na mama nyumba? Zungumza nasi at Lofty Matambo, at NTV Kenya, alama ya reli, ikiwa ni Gumzo la Sato. Na wengine wakasema mama akichoka basi ndoa huporomoka. Na hii leo ili kupata kisa kamili na wewe uweze kuchangia tunapomsherekea mtoto wa kike, tuko na John Mwangi ambaye ni mumewe Raquel Waithiro, eh? Kama Waithera, aha, inasomwa namna hiyo.
Waithira.
Jamani, watu wa mlima mnikubali jinsi mlivyo. Haya, kwa hivyo Raquel Waithera pamoja na John Mwangi ni mtu na mmewe, wamekuwa pamoja kwa miaka mingi, lakini kisa chao kitakugusa, naamini kitakuacha hoi, maana wamemlea mtoto ambaye walimzaa akiwa na matatizo ya kiafya na labda ya kimaumbile ya kimwili, ni miaka 14 sasa. Je, Raquel angechoka ingekuwa namna gani? Wengi huchoka wakasema wewe mume utajua mwenyewe, lakini kisa chao mi mwenyewe nimefurahia. Lakini kabla tujue zaidi, tusikilize kidogo kionjo, Raquel mtu aina gani?
This is a national calamity. Yaani sijui Mungu alikuwa amekasirika, eh? Ama kuna nywele ziliisha. Because what is this? Yo, hii ni nini? Hmm? Ona, alipimia hivi akasema, we si wewe ukagira kihara nyita. Na mimi sasa sikuwa najua ni nini, nikasema Mungu lete ndio hii. Sasa nikivaa pix inalalia hapa, nikivaa malisafi inalalia hapa, alafu mko oh, Rakeli wigi zote ni hii. Oh my God, hii man guy, hii niliwaambia inashtuanga mpaka babangu hii. Na imagine hakuna mtu mwingine kwetu ako na hii.
Ni kwa Raquel. John, ulipenda hiyo forehead eh?
Nilipenda kabisa. Eh.
Uliangalia paji la uso ukasema hili naanguka nalo.
Hainaanguka nalo na mimi nikaanguka nalo. Eh.
Lakini hebu tumsikie Raquel kwanza. Video hizi unazifanya ili kuonyesha watu umejikubali ama unapenda paji lako la uso?
Ya kwanza ni huwa huikubali kuanzia mwanzo. Kukubali ilikuja na bullying. Sijui bullying na Kiswahili ni nini. Like kila mtu anakubuli.
Kule kusimangwa, kila mtu anakusema vibaya.
Yeah, ndio hiyo sasa. Yeah. Sasa nikaona like imesemwa sana. Kila time nikiwa tu kwenye kazi yangu, mtu haconcentrate na kazi, ana concentrate na kipara.
Hata salon.
Naitanga kipara ngoto. So inafika point ikanisinya mpaka sasa nikajikubali. Sababu sasa nitafanyaje? Nitaikata? Siwezi ikata. Sasa ndio hivyo sasa.
Aha. Lakini mimi sikuoni kama uko na paji kubwa la uso pale. Nyinyi mwamuonaje? Ni kubwa?
Si kubwa.
Mbona mnafikiria atakasirika mkisema?
Ah, ah.
Amsika, sema, sema.
Kwanza yake si kiparangoto. Kiparangoto ni hichi.
Ya mumewe ndo si kiparangoto.
Yake si kiparangoto. Ni baraka ya kipaji.
Ehe. Aha.
Kila kitu unachopewa unapewa na maana yake.
Ehe. Kile alipewa kina maana gani?
Kina maana yake. Ungeyajua yale aliyosema.
Singeyajua.
Basi.
Aha. Na uliingia lini mitandaoni pale kwanza kuzungumza labda unayopitia? Mimi sioni kama ni mabaya unayopitia kama ya paji la uso, lakini pengine kuna mengine. Lakini ulianza lini kujieleza Adam Nasi mitandaoni na kadhalika?
Miaka 2.5 sasa.
Ehe. Uko na wafuasi wangapi kwenye TikTok?
450K.
Ah, uelekea 500,000. We ni brand, we ni star. Ehe.
Yeah.
Au sio? Na unapata maoni ya aina gani unapojitokeza pale na kuzungumza?
Sasa kama kwenye hiyo video ukisoma comments kuna watu wengi sana wanasema I wish ningekuwa mimi nijikubali hivyo. So walileta shida zao.
Naam.
Niko na kitambi, niko sijui na nini. I wish naweza tu jikubali hivyo. I wish tu naweza toa wig hivyo vile Rakeri hutoa.
Utoa.
Na nisione mtu ati anaona vibaya ati ama anajificha or anything hivyo. Hata tu maumbile hivyo tu.
Nataka niulize hili swali, na kwanza kabisa labda watu wanashangaa ni akina nani huku nyuma. Jamani, hawa ndio washiriki wetu, watakuwa wanauliza maswali na kuyajibu. Jipigieni tena makofi jamani kwa kufika ndani ya Gumzo la Sato. Kabla tuingie kwenye kisa labda cha malezi ya mtoto wenu, ningependa kwanza Mwangi labda utujibu lile swali ambalo tumeuliza. Je, unadhani kwamba ndoa hushikiliwa na mama nyumba, akichoka inaanguka? Ukirejelea labda kisa chenu, unahisi hivyo?
Naweza sema mama na she plays a very big role kwa familia. Ni kwamba mama akichoka boma inaweza poromoka.
Kabisa.
Lakini vile vile kama mwanamume lazima ujitahidi. Lazima you be responsible. Kama kitu imeenda mrama, you are the one to be responsible.
Okay.
Because you are the head of the family.
Hii nafasi kubwa ambayo mama anacheza ni gani?
Sana sana ni kwa ulezi. Tena vile mna, a unit of family ni vile mnaongea. Najua watu wengi wanasema nyumbani siwezi ambiwa kitu na mama. So kusikiliza mama ni kitu ya muhimu pia. Isiwe ni wewe tu unatoa maoni katika familia. Pia ni vizuri sana unapea mama nafasi ajielezee vile angetaka familia yenu iwe. So mama ana kubwa sana.
Cheza nafasi kubwa Sadakta.
Yeah.
Sasa watu wanasema Lofty umesifia sana kisa chao cha kumlea mtoto wao. Kisa ni kipi? Mwelekezi, tusikize kutoka kwa Rakeli kwanza ama tuone video yao fupi kabla ya kupata kisa. Video fupi tu alafu Rakeli atakuwa anatueleza zaidi.
Sasa leo siko kwa nywele, leo niko place inaitwa Consolata Mathari. Mathari Hospital ndo huku. Nimeleta hiki kibabies kia mai. Kuja tuko hapa. Surgery ni kesho. Sasa hapa ni tunajipea tu nguvu hapa. Salimia watu nguyas.
Hi people.
Haya, waambie condition yako inaitwa aje?
Knocked knees ama
Na hiyo jina ingine
Osteotomy.
osteotomy. Jina ingine osteodysplasia.
Osteodysplasia.
Osteodysplasia, si ndio? Tuoneshe kidogo vile iko. Aya, nataka kuonyesha vile inakuanga. So far now this is the 10th. Yeah. Si ni 10th surgery? Yeah, hata niwaonyeshe. Utasonga tu hivyo kidogo, utembee. Ndio in case kuna mtu ako out there na anashindwa ataanza wapi, namba yangu mko nayo, acha niwaonyeshe nini yako nayo. Like it's a condition yenye deformity ina recur. It recurs. It's a recurring condition, osteodysplasia. Yeah, unaweza enda hapo Google kidogo. Haya, kidogo iko hivyo. Tembea mama. Like that, you see? Unaona hiyo mguu? Sasa hii mguu hii hapa, hii ndio itafanyiwa. Nitamuonesha ikishafanyiwa ndio ikuwe straight kama hii. Unaona? Ndio ikuwe straight kama hii. So if you're out there uko na any orthopedic
Rakeli ni mama ngangari.
Tena sana.
Nimesikia mawili matatu, osteotomy, osteodysplasia.
Yeah.
Labda ueleze watu hali ile ni nini haswa. Umesema ni upasuaji wa 10 ule.
Na unasema akifanywa upasuaji inarudi tena vile vile. Pengine ueleze watu kinagaubaga waelewe.
Okay, ni shida ya mifupa ambavyo inakuwa in a very deformed way. And to correct that, she has to undergo a few surgeries because ina recur. Like for example, that was last year. Alishafanyiwa akakaa na hiyo chuma yenye aliekewa for 1 year na haikupona. So tumerudia tena. So hata vile tunaongea hivi ndo ako na mwezi moja toka afanyiwe ingine. Because ina recur.
Hiyo ni ya ngapi sasa ambayo amefanyiwa sasa hivi?
Sasa 11.
Ya 11.
Yeah.
Na madaktari 12.
No, 12. Yes.
Madaktari wanasemaje kwamba itafika wakati upasuaji utakoma awe sasa amepona, ama wanasemaje?
Tulikuwa prepared by the time anafika 15 years because now the bones zitakuwa formed. Sasa hatafanyiwe ingine. Because mfupa zisha form, so kugrow tena ni ngumu because zishakuwa strong. But it's a condition ziko different because hiyo facility kwenye yako nimepatana na watoto tofauti. So kuna vile hata utapata vile mguu inafaa kwenda mbele zimekuja nyuma.
Inarudi nyuma
Ya, na kama hangefanyiwa hangetembea.
Kabisa.
Hangekuwa ameweza kutembea. So it's a condition yake inarika. Ni mfupa tu inaamka tu inataka tu kumea vile inataka. Wacha tu nitumie hivyo.
Badala ya kufata ule mkondo unaohitajika.
Yes.
Aha. Na labda safari hii imekuwaje ugumu wake mpaka kufikia miaka 15, anaelekea miaka 15, sio?
Yeah. Ilianzia kwanza akiwa na miezi 9. Hapo ndo tulijua mtoto ako na shida. So tukaanza, first of all, unajua ujuangi shida ni nini. So tulifikiria ni cerebral palsy. Tukaenda hizo therapy and everything. Tukaambiwa ni rickets. Tukaenda hiyo process yote until akafika 3 years. Hapo ndo tulijua shida ni gani. So from 3 years and a half surgery until now. So that was from 2012. Yeah. From 2011, 2012 hivyo, cause alizaliwa 2010. So toka hapo tumefuata surgeries mpaka until now ako sawa. Yeah.
Kweli Raquel ni afisa mkuu mtendaji wa familia yake, ndio CEO. Nimeona sherehe mbalimbali, ma CEO, ma MD wanawake wanasherekewa. Sisi tunamsherekea Raquel siku ya leo, manake huyu sasa ndo afisa mkuu mtendaji wa ndoa yake na familia yake. Hata Mwangi amesema yeye ndo ameishikilia, kwa sababu visa kama hivi akina mama wengi huchoka kweli, urongo?
Sana, tena sana.
Tuchukue pumziko fupi, tukirudi Bikazo utakuwa unachangia na pia tumsikize Bwana Mwangi pia tueleze changamoto zaidi zilikuwa zipi kifedha, labda saa ingine kuvunjika moyo, kuchoka yeye na mkewe. Lakini usiondoke, sema nasi mtandaoni wapo nahisi kweli ni mama ndo mshikilizi wa ndoa na familia, akichoka pup anaangusha kama yai. Usiende mbali.
In Lumumba Estate,
Jaribuni kuita hii matatu yetu tena mkebe mkebe.
hustle is survival.
When a love once lost
Annabelle, mbona kutupigania?
is rekindled.
What is this good for nothing miscreant doing here?
One estate chairman managing a chaotic estate group.
Peleka takataka zako kwako.
Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3.
Why we come to church?
Sababu tunakuja kanisani, tunakuja kutunukiwa vipawa,
We come to be gifted, to stir that which God has given us into flames.
kuchochea kile ambacho Mungu ametupatia kikachochea katika moto.
We come to get power so that we may become great in life.
Tunakuja kupata nguvu ili tukawe wakuu katika maisha.
We are made from the image of God.
Tumetengenezwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu.
We are not underdogs.
Sisi wale, sisi ni wakuu,
We are great because we are carrying the great I am.
tumebeba yule mkuu.
We are not failures.
Sisi si wa kushindwa, sisi ni wa kushinda.
We are a success. God has given us power, the Holy Spirit, to start the gifting of God in our life, to become great, to become a millionaire, to go far in life.
Mungu ametupa nguvu, Roho Mtakatifu, kuchochea vipawa vya Mungu ndani ya maisha yetu, kuwa wakuu, kuwa milionea, kwenda mbali ya maisha.
I have good news for you.
Njema kwako.
Power will come upon you today.
Yeah.
And by this service today, your direction will change forever in Jesus' name.
Hii yako itabadilika kwa jina la Yesu.
Amen.
This week on Cars with Big Boy Trev, BF Goodrich unveils the K03 off-road tire for the Kenyan market. And finally, we check out BYD's electric hatchback, the Dolphin. We check out its styling, performance, practicality, safety, and of course give you a value for money analysis as to why this could be your next electric hatchback. Catch this and much, much more on your Cars with Big Boy Trev this Sunday at 5 p.m. only on NTV.
Jaribuni kuita hii matatu yetu tena mkebe mkebe.
Hustle is survival.
When a love once lost.
Annabelle, mbona kutupigania?
Peleka takataka zako kwako.
Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3.
Now hugs mami, with due respect, unaweza tupea pay bill tukusupport na kitu kidogo venye tuko nayo umpeleke India for better treatment. First of all, kesi yake si ya India mam. Hiyo atasaidika. I'm on my way to Mathari Hospital. Tomorrow is the day. Eh? Kesho ndio nasikiaga kama nanyongwa hivi. Like I try to be strong but unapata bado wewe ni mzazi inakuuma. So about the pay bill, don't worry. The support you can give me. Ni hiyo screenshot uko nayo. Uende wig kwa duka ama ununue mafuta, kwa sababu mimi sina nguvu ya tap tap. Tap tap guys, tap tap guys. Sina nguvu. Are we together? And can I tell you something? When you are able, please don't do it. Like nimefanya harambee mingi, like mingi mingi, but now God has blessed me. Nafanya biashara. The only way you can support me ni kwenda kununua wig, my dear. Eh? My friend, oh, ndio natoka, nitaonyesha nikifika Mathari Hospital.
Haya, bila shaka huyo ni Rakira anasema mimi sitaki kupewa pesa, nataka kupigwa shime ama nipewe shavu katika biashara yangu. Na kabla kwenda mapumzikoni, tulikuwa tumemuuliza Mwangi, tukirudi tuambie labda mnasema fedha si changamoto kwenu, maana ulisema tukija utatuambia changamoto katika safari hii.
Kwa sasa sio changamoto kubwa sana, lakini hapo mbeleni wakati tulianza kupeleka mtoto hospitali, unapata fedha zimeisha.
Naam.
So you chip into to friends so that like, wakusaidie. So tumefanya michango mingi sana, marafiki wakatuitikia, lakini pia kuomba pesa sio jambo rahisi.
Naam. Ni ngumu.
Ni ngumu, ni ngumu.
Tap tap.
Tap tap, eh? Lakini if you have confident friends, they'll chip in.
Okay.
Now that ni mtoto. Lakini kwa sasa tunaweza sema Mungu ametubariki
Naam.
Amen.
na tunashukuru.
Amen.
Lakini hapo mbeleni ilikuwa changamoto sababu tumefanya fundraising kama 7 hivi, sababu kule pesa nayo hospitali wakifanyiwa upasuaji unapata pesa, gharama imeenda juu sana, inakatika njiani.
Na pesa inakatika njiani. Unaweza sema kwa sasa mmetumia kima gani, kiasi gani cha fedha?
For all those surgeries, Almost 2 million.
Mpaka sasa.
Yes, sio pesa kidogo.
Si pesa kidogo. Si pesa kidogo. Hizo ni pesa ambazo mnahitaji, na kuna bima binafsi, bima ya kitaifa.
Yes. Kuna bima for the last tuseme the last three surgeries, ile NHIF imekuwa ikisimamia, lakini unapata pale anakaa, you have to chip in, kuna pesa zinatakikana, kuna clinic, kuna madawa,
Madawa.
Yuko boarding pale.
yuko boarding pale.
Okay.
It's a home care.
It's a home care.
Actually, it's a home care.
Aha.
Yes.
Changamoto za kijamii, manake uko na mamako, babako, ndugu zako, na hawa ndo mara nyingi huwa wanakuja kuivunja ndoa wakati ina matatizo kama haya. Umekumbana na hizi labda kwa njia moja au nyingine?
Kusema ukweli mimi sijakubana na haya.
Naam.
Wazazi wangu, wazazi wa ile side nyingine ya wife wamekuwa wakitusupport sana.
Naam.
Lakini ukitembea huku barabarani, maybe kama kuna time nilikuwa naenda nimeshika huyu mtoto, unapatana na mtu anakuambia, ni kama hujafanya hili jambo, rudi nyumbani, ile ya inaitwa kitamaduni, eh?
Ya kitamaduni.
Lakini unapata now that I'm well rooted in Christian na kazana, unasikiza lakini unaipa kisogo, unakazana kimwanaume.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Na wewe Rakeri, hujapata hizi changamoto za jamii, familia inasema nini kuhusu kilichofanyika kabla mpate mtoto, mbona mtoto yuko hivi, mambo kama hayo huwa ni mengi sana mitaani na vijijini.
Okay, hiyo sijaipata kwa familia, but nimeipata kwa marafiki.
Mm-hmm.
Yeah, ile unaambiwa fikia kidogo ujue kama shosho yako alitolewa mahali. Sasa mi shosho yangu nitamtoa wapi?
Mm.
Na alikufa.
Oh. Hiyo mambo ya ati rudi nyuma uangalie.
So unaona, rudi nyumba kidogo, oh, sijui nini. Hata kuna mwanamke alikuwa ameniambia ni juu unaona ile fikira ya mzee ametoka nje ya ndoa.
Chira.
Sasa nikamuuliza, na kama ni mimi nimetoka nje ya ndoa, mbona umeassume ni mzee?
Oh. Eh. Eh.
Si hata mimi naweza toka nje ya ndoa. So hizo vitu utapatana tu nazo, umeambiwa mingi, mara enda uombewe.
Eh.
Na sijasema maombi ni mabaya, lakini mi ukiniambia stori za kuombewa, ya mama yangu imetosha, ya wazazi imetosha, na pia mimi najua kuomba.
Eh. Mm. Mm. Ama yale ya kanisani tunaenda mnaomba, lakini si tufunge safari na kibuyu cha maji
Ndio hiyo. Hiyo nayo nimepata na wengi wa
Na candles.
na mishumaa.
kuombewa. Hata kuna wengi sana wenye after nimepata hii nimepost, wananipatanga tu inbox.
Mm. Mm.
Unaona, hata kuna mwingine through that video ndio amemanage kuleta mtoto kwenye hiyo facility juu kwa ameishi kuambiwa ataombewa
Oh. Oh.
Aombewe.
mpaka sasa ikakuwa critical. So hizo vitu ziko, ile kitu utapatana ukiwa na hii changamoto, utapata opinion givers na watakuja in a very huge manner.
Ah. Naam. Mm. Mm.
So ni wewe tu ujue kama
Mm.
utaishikilia ama utainini, and then a lot of negative injection utapatana tu nao watu.
Mm. Oh. Aha.
So by the time unakuja kucope, unapatanga tu umekasirika, hasira zimepanda, but now unaenda tu ukipata wisdom because now huwezi kaa bila watu. Yeah.
Na mbona huitwi Rakel Mwangi?
Si nani amesema asiitwi hivyo?
Si yale majina.
Simu ya, unasema simulitisha ya kitambulisho. Si ndio hiyo?
Hujabadilisha kitambulisho?
Sija hii tulisema tunaweka akileta mtoto watatu.
Uko na wawili sasa hivi.
Niko na wawili.
Kwa hivyo mmeoana kwa muda gani?
Miaka 10 na ngapi?
18.
Yeah.
18. Sisi kule kwetu mke akiolewa anakuja anabadilisha kitambulisho, anaitwa Rakel Matambo.
Lakini unajua vile nilioleo nilikuwa Gen Z.
Mm.
So kidogo
Ukasumbuliwa na mawazo ya Gen Z.
sikuelewa ama ni kuoleo ni joto, sikujua. Yeah.
Majenzi wako hapa, nasikia majenzi hawezi vumilia matatizo ama changamoto zozote, tutawasikiza. Lakini Bikazo, kisa umekisikia, mzee wa kazi mwenyewe Mwangi umemsikiza, wasemaje?
Kweli, naam. Kizuri. Kila Mungu hupeana kwa mtu akijua kabisa hili nampa, manake najua atalivuka.
Mm.
Huwezi pewa jaribu langu wewe, kila mmoja anapewa lake.
Mm.
Na pia tuseme kuna changamoto huwa zinakuja, ni kweli kama vile alivyosema, watu walimwambia mtoto amechirwa, wengine wangesema ni vitio, lakini maumbile ya Mungu ni Mungu mwenyewe anajua.
Mm.
Saa nyingine unaweza zaa mtoto mzuri kabisa, baadaye akaja akageuka akawa mwendawazimu.
Mm.
Saa nyingine ukamzaa ukijua huyu mtoto ako sawa, akawa bubu.
Mm. Mm-hmm.
Maumbile ya Mungu sisi wanadamu hatuwezi yaingililia, wala ni vile tu sasa tunajaribu, tunasema nataka mtoto wangu atembee vizuri, nataka mtoto wangu aongee, ndio maana tunajibidisha kufanya mambo.
Mm. Mm.
Lakini tukirudi tukijua ya kwamba haya tunayopewa tunapewa na Mungu, tunasema tuacha neema itutoshe.
Mm. Mm-hmm.
Huwezi achilia mtoto tu kwa kuwa amezaliwa hivi umeachiliwa. Lazima mzazi utafanya bidii. Hata mimi nataka mtoto wangu afanyike hivi.
Utafanya binde binde.
Na ndio maana wakaenda mpaka sajari 12.
Mm-hmm. Mm.
Na hata ilipokataa mwaka mzima chuma, bado hawakukata tamaa.
Mm-hmm.
Kafika mahali wakakosa pesa, wakaomba, wengine wakapewa, wengine hawaku, lakini bado hawakukata tamaa, manake walijua huyu ni mtoto wetu. Visa hivi nimevipata vingi, na wengi sana hufika mahali Rakeli wakaanza kukosana. Mimi kwanza huyu mtoto si mimi, hata kwetu hakuna mwenye alizaliwa akiwa hivi.
Mm.
Unaona, huyu mtoto utaenda naye mahali umemtoa.
Mm-hmm.
Visa watu wakafika mahali ukasema mama ameachilia ndoa.
Mm-hmm.
Lakini kwa hawa hawakuiachilia ndoa, walijua kabisa Huyu mtoto tulipewa na kuna sababu kwa nini tumepewa. Na ndio maana nikakwambia si ati kwamba na kihara, kuna hekima ndani ya ile kihara. Ndio maana mpaka sasa ako nayo hiyo kihara.
Huyu Mwangi.
Huyu ni kiparangoto.
Oh, unasema.
Kwena Mwangi, huyu ni kiparangoto, yule ni kihara. Kila mmoja alipewa neema yake, na ndio maana unaona hata kwa kuongea ndio nakwambia si kiparangoto.
Ako na nywele yule. Ako na nywele zake.
Wewe umesema ni kiparangoto, yule si kiparangoto.
Naam.
Sasa neema ya huyu na huyu zikaoana, wengine hazingeoana. Ungesikia mimi hayo siyawezi.
Naam.
Kwanza vile anavouza wigi, vile alivyo Rakeli. Sasa umweke katika lile kundi, wapi kwa wapi ndugu yangu?
Naam.
Wapi kwa wapi? Saa hii bado yeye ni msichana, lakini akajua hata saa hii nikaondoka naenda kusimama wapi? Bado Mungu atanipa watoto, najua atanipa mtoto aina gani. Kwa hivyo kitu unachopewa mara nyingi sana husema mimi, omba Mungu akupe neema ya kukiendeleza na usikikatae. Kwa sababu gani?
Aha.
Kuna sababu kwa nini Mungu amekupatia. Inaweza kuwa anakupa tu mitihani, alafu baadaye Mungu atakuja kukuchekesha baadaye. You never know.
Naam.
Hakuna mwanadamu hapa duniani hana talanta. Hujui talanta itatoka wapi mpaka aje asimame umuone wa muhimu.
Au sio? Tutarudi kwake Raquel, labda tusikilize zaidi, manake pia najua pia labda mtoto ashakaa nawe chini akakwambia zile changamoto anapitia kule aliko ama mtaani watu wanamwambiaje, na najua mama huwa inakuumiza sana, lakini kabla hapo tusikie huku nyuma wachangiaji. Nataka Gen Z mmoja, hebu nione kwa ishara ya mkono nisikie maoni ya Gen Z mmoja kule nyuma. Ama nichague mwenyewe. We ni Gen Z? Millennial. Wacha tusikie huyo hapa aliye na miwani kichwani. Tumpatieni microphone. Sijui ubashiri wangu kama uko sawa, jina lako labda utuambie na utuambie kama kweli wewe ni Gen Z.
Jina yangu ni Victoria.
Microphone ikaribishe kabisa karibu na mdomo wako.
Kwa majina ni Victoria Nyakio. Mi ni Gen Z.
Wewe ni Gen Z. Hichi kisa umekisikia kimekugusa vipi? Maana umenyamaza ji kama hao wengine. Kimekugusa kabisa ama ulikuwa unashangaa mingekuwa mimi singevumilia? I mean, I was born to be happy in this world. Si hivyo ndio mnaongea? Ama muongea
Kimeniguza sana. Na kwa kweli sijui, lakini.
Uko emotional. Hebu tusikie mwingine. Kofia red. Huyu ameniambia si Gen Z. Nataka sauti za Gen Z kwanza. Na wewe?
Mi ni Gen Z.
Twende kazi.
Okay, story mi imeniguza, like to be honest, oh, naitwa Sarah Debra.
Jina lako? Sarah Debra.
Yeah. To be honest, mimi mwenyewe personal
Una umri gani? Una miaka mingapi?
nilikuwa na miaka 20.
Twende kazi.
So nilikuwa nasema kulingana na vile nimesikia hiyo story, personal mi mwenyewe kama Debra ningechoka.
Ungechoka.
Ningefika hadi nianze question Mungu, niseme hii time yote nimebeba mtu 9 months akuja nisumbue hivi, like sina peace. So nimefeel motivated, personally nimefeel motivated, like we yeah, Sumona hata amesema kuna mwenye alikuwa amejieka kusikiza ati mtoto anaweza ombewa, but through her alijua ni kitu inaweza kuwa solved OC. Yeah, so amemotivate wengi, wengi wamejua.
Aha.
Yeah.
Debra angechoka, Raquel hukuchoka. Kwa nini? Ni kipi kilikufanya usichoke na safari hiyo?
Kitu cha kwanza, ukishapewa mtoto kama huyo, swali ya kwanza ni kwetu hakuna, kwao hakuna, haya mahali unakoishi hakuna.
Aha.
And then sasa mkienda kila mahali, hata ushapewa jina ule mama Sharon mwenye mtoto wake ako na mguu mbaya. Actually hiyo hata ndio kila mtu alikuwa ananijua. Ushapewa mpaka title.
Maelezo.
Na kitu cha kwanza inakuanga denial, ni kwa nini mimi, hizo maswali. But kuna mahali ilifika nikakuwa na conversation with myself, nikaulizwa ungetaka Sharon azaliwe wapi? Ungepoint, ningetaka azaliwe kwa hii boma. Nikakosa jibu, ikakuwa ni mimi tu.
Aha.
And then ukifikiria wewe uko na shida, ukienda kwa hiyo facility ndio utaona vile Mungu anakupenda.
Ah.
In fact wewe hauna shida.
Unajiona uko na afadhali.
In fact wewe hata wewe unasumbua watu tu. Ukiambia watu uko na shida, hakuna shida uko nayo. Sasa nikaona ilifika point sasa nikaanza hata kuombea mtoto, nikaanza tu kuomba for forgiveness. Vile tu nilikuwa nimeomba Mungu, nimeomba Mungu,
Umemlaumu Mungu.
Nimemlaumu Mungu. Nikaanza kuambia Mungu nisamehe, sikujua unanipenda hivi.
Nisamehe. Na pale pale katika ile nyumba ya watoto pale akina baba wanakuja na watoto wao ama wanaoleta watoto sana ni akina mama pale?
Huko sana sana unapatanga ni familia, but kuna wenye baba alienda, alileft group kwa sababu kwao hakuna story kama hizo.
Nakumbuka kuna kisa tulifanya taarifa moja huku maeneo mitaa ya mabanda, Mathare wapi, na tukapata nyumba nyingi ziko na watoto wanaoishi na ulemavu, baba hayupo. Alipoona mtoto amezaliwa ni mlemavu, wakala kona.
Wanapitanga na hapo nyuma. Piu, wakienda.
Kwa hivyo ukamshukuru Mungu kwa hilo jameni.
Na hata kwa hili babake Sharon ni yako so much. Me the moment niliona ameenda, inaitangwa aje huku kwa kutengenezewa magari, Grogoni.
Grogon.
Grogoni. Alienda na gari akarudi bila gari. Kwa sasa, Yes.
Huyu Mwangi. Kwa nini?
Si ameacha, amekuja na pesa.
Oh.
Tunahitaji pesa.
Kwa ufupi ameuza gari.
Hata siku aliona kimemsukuma sana. Tumeomba pesa zimenini. Yeye hata hakuniambia, aliteremka Grogan kakuja kama amesimama na nduthi.
Kirekewe ni mtu wa ajabu.
Yeah. So hizi vitu lazima mpambane nazo. But sana sana juu nimepata hizo cases for all those time nimekuwa hospitali, wazee nao wanapenya.
Naam.
Wanaenda kuenda.
Wazee wanaingia mitini. Naam, bila shaka tumekuuliza swali, tukirudi nitaangazia jumbe zako kama unahisi kwamba ni mama msimamizi na mshikilizi wa ndoa na familia kama anavyofanya Raquel, lakini pia Bwana Mwangi anayofanya si machache katika familia ile kuishikilia. Jamani, tumpigie makofi Mama Sharon, eh? Na tuwapigie makofi the Mwangis kwa upendo wanaomuonyesha mtoto wao Sharon. Twaenda mapumzikoni kidogo, twende madukani niwanunulie wageni wangu peremende. Usiondoke, tunarudi muda si muda.
Download 1xBet app and enjoy the variety of sports anytime, anywhere. 1xBet app, at the heart of the game.
Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt.
Our taxes are not serving us. Our taxes are serving them.
If you're a union that can't strike or can't give notices, can't demonstrate, then better shut down.
You spend more money than the value of the project, which project you are not financing.
Of the project
Are you living beyond your means? If you have absolutely nothing left at the end of the month, now that's what I would tell you to figure out your spending.
Hii gambling ni ile hiyo addiction, eh? Kama kwenye mjikuwa na luck. Ni hivyo.
Now we are saying that Rigathi Gachagua is the high priest of good governance in this country? Oh, come on.
Leadership is taken. Nobody gives you leadership.
Telo ikao, telo kumingato. Fixing the nation, one conversation at a time on NTV Nation FM, on YouTube, Facebook, X, TikTok, Instagram. We are live everywhere. We are building a community of fixers. Please join us. It's Eric Latif, Mariam Bishar, and Janet Mbugua.
Spiritual infancy is not measured by how much you have spent in salvation, how many years you've spent in salvation. It's not that. There comes a time when you start learning the alphabet of spirituality, and now you get to the level where you're now not learning, you're teaching.
I think we've seen the interest rates come down very, very sharply. And for us, we expect that to stimulate economic activity in the country. I think what also helps with the macro environment is we are seeing an environment where there's predictability, especially in the Exchange rates. As the tariffs are being formed between other jurisdictions across the globe, we may not be the targets as it is currently in terms of that. And if anything, probably we'll see those kind of trade agreements come more in line and actually flourish. The key focus of that is just to make sure that the retail consumer and the retail interests are actually taken care of from a solutioning perspective.
Why we come to church?
Sababu tunakuja kanisani, tunakuja kutunukiwa vipawa,
We come to be gifted, to stir that which God has given us into flames.
kuchochea kile ambacho Mungu ametupatia kikachochea katika moto.
We come to get power so that we may become great in life.
Tunakuja kupata nguvu ili tukawe wakuu katika maisha.
We are made from the image of God.
Tumetengenezwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu.
We are not underdogs.
Sisi wale, sisi ni wakuu,
We are great because we are carrying the great I am.
tumebeba yule mkuu.
We are not failures.
Sisi si wa kushindwa, sisi ni wa kushinda.
We are a success. God has given us power, the Holy Spirit, to start the gifting of God in our life, to become great, to become a millionaire, to go far in life.
Mungu ametupa nguvu, Roho Mtakatifu, kuchochea vipawa vya Mungu ndani ya maisha yetu, kuwa wakuu, kuwa milionea, kwenda mbali ya maisha.
I have good news for you.
Njema kwako.
Power will come upon you today.
Yeah.
And by this service today, your direction will change forever in Jesus' name.
Hii yako itabadilika kwa jina la Yesu.
Amen.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi. Rais William Ruto aongoza waombolezaji katika mazishi aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC nyumbani kwake katika kaunti ya Trans Nzoia.
Sasa Raila na Ruto wameenda pamoja. Hiyo IEBC kuna namna gani?
Tunaomba kuingia kwake kwa serikali, watengeneze serikali na Bwana Ruto, mauaji sasa isimame.
Hisia mbalimbali zaibuka kutokana na mkataba mpya wa kisiasa kati ya kiongozi wa ODM Raila Odinga na mwenzake wa UDA Rais William Ruto. Kina mama wa Kenya waungana na dunia nzima kuadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni, juhudi zao zikipongezwa.
Battle for Karura Forest was not just about preventing land grabbing. It was about safeguarding our country's natural heritage.
Na wana mazingira wapinga kwa dhati ukataji wa mikalatusi katika msitu wa Karura, wenye macho wasema msitu unaangamia.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ramadan, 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 ya Habib, Ramadan, Ramadan, ليتك.
I want my brother completely out of the family business.
Liam is the best fit for the company.
I think ini through pass Norma ametupatia.
Liam! Liam hayuko. Wacha kupiga kelele hapa. Utamsha madam.
All this is because of you. Now wake up. Wake up and clear your mess.
Noma.
Jaribuni kuita hii matatu yetu tena mkebe mkebe.
Hustle is survival.
When a love once lost.
Annabelle, mbona kutupigania?
Peleka takataka zako kwako.
Catch these exciting shows only on Maisha Magic Plus on DSTV channel 163 and GoTV channel 3.
Karibuni, karibu Riradhiambo, Riradhiambo, karibu kwa peji ya Rakeri. Huku hatujui tofauti ya res na less. Bora pesa, bora pesa utas. Karibu kwa peji ya Rakeri, my friend. Nimeona wewe ni mgeni hapa.
Hii hata ni backup. Ukienda kwa main page utaanguka huko, utani correct, utani grammatize, you try to make my English grammatically, you will get tired. Yes. Yeah. I know English, I know grammar, I know grammatically, but hapa ni pesa, biashara my dear.
Bila shaka pesa ndo kusema, anazungumza Rakeri jameni. Heko mtoto wa kike, manake anasema amejikubali kwa hali na mali na biashara anaipiga. Nimekuuliza swali mitandaoni, changia usikike. Tumekuuliza iwapo unahisi ndoa hushikiliwa na mwanamke na akichoka nyumbani itasambaratika. Julius Marera anasema Lofty ni mali ndio shikilia ndoa, na tumeona ndoa nyingi sana mali kisha zinavunjika. Alafu Elizabeth Liz Lizette anasema huyo ni Raker, ni yeye. Alafu Eva Bal anasema mama nyumba ndo kusema nini Lofty, wewe umeelewa nini kwani Eva? Charles Wanjohi, ukija vile utakavyokuja nitakuregesha hivyo hivyo. Charles Wanjohi anasema mimi kwa maoni yangu Lofty, mke is not a tool for marriage, lakini ni subject of marriage. Jameni, kama tu mwanaume, ndoa ni ya wawili si ya mmoja. Hoja nzuri au sio? Alafu Emma Joe anasema a simple question Lofty, na kuuliza swali rahisi. Biblia inasema mwanamke anafaa kusubmit, huyo Rakeli ana submit, ndo swali lake. Alafu Emma Jo anaongezea kusema only Jesus can save. Biblia inasema ndoa itaokolewa na Yesu, si mama nyumba. Ndivyo anavyosema huyu. Mnamsikia lakini? Bikazo, kabla tuje kwa Rakel tuangalie sasa zile changamoto ambazo labda mtoto anapitia na anazikabiliana nazo vipi. Wewe unaona ndoa huvunjwa na nini? Maana hawa wajukuu zako hapa mitandaoni wameleta mapya. Wanasema si mwanamke anayeshikilia ndoa.
Kwanza ndoa ni nini? Na ndoa ni nini?
Mtu mume na mke wamekuja pamoja, wameelewana, wamekaa pamoja, wakapata mtoto, wanaishi pamoja.
Sasa kuvunjika kwa ndoa ni hawa wawili kutengana. Kwa sababu kama tunaita ndoa ni wawili walikuwa kitu kimoja kwa maelewano, kwa makubaliano. Siwezi sema tunakupenda kama hujaniambia.
Ndoa ni familia.
Familia zinakuja baadaye. Kwanza yanaanza mapenzi.
Familia ni nini?
Unaona? Kama vile Rakeli alisema mimi nilienda tu, sijui ilikuwa mhemko ama ilikuwa ni hisia, unaona? Lakini alipojua hapa kumbe nimeolewa, ndo akili karudi ikasema sasa wacha nikae bibi ya mtu. Hasa akaijenga ndoa, wakaja wakapatana, wakaleta na watoto. Lakini kwanza yanaanza mapenzi. Siwezi enda kwenu kama sijakupenda, urongo. Na mara nyingi sana hata waume huwa wanatudanganya, ni vile tu unamwona amevaa viatu vizuri na shati, unasema mume na mimi, na kumbe kwa kwao ni mwizi mkubwa. Lakini sasa unasema mume na mimi, unaenda unaingia sasa, ndo baadaye unajua kumbe huyu alikuwa hivi. Lakini kwa kuwa nilikupenda, na ndo maana unaambiwa mimi hakumchunguza bwana, hawezi.
Lakini Rakeli alikuwa amemchunguza Mwangi vizuri. Akamuona Mwangi hata alikuwa na gari Mwangi.
Gari ni nini bwana? Gari mimi huwa siku zote huwa sisemi gari ni mume. Hapana, mume ni ule mume.
Mume ni gari.
Mume si gari. Mume si gari. Mume ni majukumu, mume ni kumpenda mke, mume ni mikrofoni, si gari. Gari na nini? Gari sitailaza kitandani nifanyie kazi, ni mume atapanda nifanyie kazi. Kwa hivyo lazima nijue kabisa kuna mume. Hizi ni rasilimali zile unazosema bwana. Lakini kuna bonge la rasilimali ako nalo, lazima linishughulikie. Na ndio maana nilitoka kwetu nikaja kwao.
Ukaacha magari kwenu.
Tukijua haswa ndoa ni nini, hatutaangalia sana na gari, ana nyumba, na nini.
Kwa hivyo unaonaje mwanamke anacheza sehemu gani kati ya yote uliyotaja, majumba, mali, mama mkwe, pia wanasemekana mama vyana uvunja ndoa, na huyu mama
Hao ni watu mtu watatu. Ukiniwekea mama mkwe, ndugu zangu, wafanyikazi kazini, marafiki, huyo ni mtu watatu. Lakini mke siku zote ni msaidizi. Ndio maana unaambiwa hata Biblia utapewa msaidizi. Lakini Biblia inakwambia aliyefanana na wewe.
Sawa.
Unasikia? Sasa ukianza kumchukua bibi kwa kuwa umemtongoza unamuona mzuri mzuri, uje ukae naye uanze kusema huyu hata hana adabu, huyu hata sijui ni kama sikujua.
Si hukujua, nimemjua hana adabu alipoingia nyumbani.
Haezi kuwa. Sasa ndo nakwambia kwa kuwa Mungu alisema utapewa msaidizi aliyefanana nawe, ndio maana wewe ndo huko na adabu. Kwanza ndo ukachukua mwenye hana adabu, mkachanganywa mkakaa pamoja.
Sasa
Hivyo tu. Hakuna kusema ati yule ni bora kushinda huyu.
kama Rakeli alipata mvumilivu mwenzake.
Rakeli alipata aliyempenda. Kuvumilia bwana, utavumilia unapigwa mapanga Rakeli? Huwezi. Utavumilia unalala njaa?
Lakini
Mume ukimwambia nataka chumvi hakuna, nataka maji hakuna, uliolewa na John Cena. Hukuolewa na John Cena. Mume ni mume, majukumu.
kila kitu
Na ndio maana akakubali, ikafika mahali akaona mimi sitaweza na mke wangu kumdisappoint, naenda kuliuza hili gari nije na pesa tuendelee na maisha.
Sasa Bikazo, unasema hawajavumilia hawa.
Hawa wamevumilia, lakini kwa sababu gani?
Ni kipi kimewafanya wavumilie?
Waliunganishwa hao, lakini uzao ukaja ukawaunganisha zaidi. We niambie saa hii huyu angemuondokea mtoto na yule amuondokee mtoto, yule mtoto angekuwa wapi?
Shikilia hapo hapo Bikazo. Shikilia hapo hapo. Kuna mzee mwenzangu pale ambaye amevuta vuta sawa sawa na mimi kiumri.
Oh.
Mpatie mikrofoni.
Leo umekubali uzee babu.
Nimekubali uzee. Lakini siku zote mimi nasema uzee mwisho voi. Tukiingia Nairobi kila mtu bebi. Haya. Labda tusikie kutoka kwako, una tathmini gani kutokana na hii ndoa? Sijui kama mwenyewe pia uko kwenye ndoa tayari, labda utuambie jina lako alafu utuambie umejifunza nini hapa kama mzee mwenzangu.
Mi naitwa Chris Kiarie. Nimeoa, niko na mke mmoja na vijana wawili.
Naam.
Ile kitu ni watoto wa kiume.
Unamaanisha watoto wa kiume ama wamekuwa vijana?
Watoto wa kiume.
Watoto wa kiume wawili bado wadogo.
Yes. Yes. Ile kitu nimejifunza sana kwao, kwanza ni kukubali. Katika ile hali, yeye kwanza alianza kukubali hata kipara kwanza, na pia baadaye waliweza tena kupata mtoto na wakaweza kukubali, kwa sababu nimekuwa mahali kwa rehabilitations na nimeona 90% ya wale ambao wanatembelea wale watu wako pale ndani ni akina mama.
Maumbile babu.
Naam.
So hiyo inaniambia kwamba wazee mara nyingi shida kama hii ikitokea hauondoka.
Wanaingia mitini.
Yes. So nafikiria naweza muuliza swali, nimuulize mbali na venye watu walikuwa wanawaongea vibaya, kuna siku moja nyinyi wenyewe wawili mkakuwa mnaulizana labda ni wewe uko na shida ama ni wewe uko na shida.
Mkavutana vutana. Ilishaitokea?
Haijaitokea hata siku moja. You know,
Mbona huyu Mwangi kila kitu hakijawahi tokea Bikazo?
sikiza eh?
Ah, we Mwangi pia nawe.
Sikiza.
Sasa endelea Mwangi.
Sasa vile mmesema, as a man kazi yako ni kuprovide, na Biblia inasema upende bibi yako, naye bibi yako akuwe submissive eh?
Naam. Akuheshimu.
So kama yote tutayatekeleza, tutajiuliza hizo maswali kweli? Tena tukajiuliza aje, vile alisema ningetaka huu mtoto apewe kina nani?
Amwezi.
Angepewa nani? Si ni mimi tu, kwa sababu Mungu alijua ili gurudumu utaweza kulisukuma.
Au si kuliendesha.
So hatujaiulizana kitu kama hiyo. Though saa zingine unapata kama wakati tulikuwa tunatafuta fedha za kumpeleka OC, unapata umegonga mwamba. Sasa unaanza kujikuna. Unaingia pale mbili tatu. Ukifika home sasa hiyo story umeweka kando. Sasa unaanza kuuliza mama, hapa tutafanya nini? Lakini hatujaigombana kwa sababu ya Sharon.
Aya, shikilia hapo hapo, manake tunakwenda kupumzika.
Hatujawahi.
Tunapumzika tufanye habari zetu za saa 1. Tukirudi mdahalo unaendelea sasa kutamatisha. Waliofika hapa pia wazungumze kwa wingi, lakini labda Sharon, tukifunga awamu hii ya kwanza, neno lako moja tu kwa sekunde 10. Unaweza waambiaje watu ambao wanaendelea kutazama? Rakel, kunradhi.
Oh, mimi. Oh, juu umeniita jina ya mtoto. Kitu cha kwanza, jikubali. Ingawa kuwa hiyo kitu yenye unakosa kujikubali nayo ndio talanta Mungu aliyokupa. Kama mimi natumia nini yangu kuuza, na kuuza hizi vitu.
Unatumia paji la uso lako kuuza wigi zako.
Kama singelipewa ningekuwa nafanya nini?
Hapo hapo jikubali kwanza.
Bas, jikubali.
Tunauliza swali leo katika neno la gumzo. Neno la gumzo ndo hili nataka tufunge nalo, ndo tukirudi tuchukue majibu. Twauliza nina ni nini? Neno letu la gumzo twauliza nina ni nini? Labda tupate mmoja yule jenzi wangu pale. Nina ni nini? Tukienda mapumzikoni.
Mi najua Nina kama mama.
Nina kama Nina kama mama.
Mama.
Wewe unasema nina ni nini? Tukirudi tutachukua majibu yako mtandaoni, usiende mbali. Tutachukua pumziko fupi jameni, tunajiandaa kwa ajili ya taarifa za NTV Weekend. Pacha wako yuko wapi? Pacha yako yuko wapi? Pacha yako yuko wapi? Pacha wako yuko, nazisoma, nitawaambia yuko wapi. Ingieni kwenye taarifa za NTV Weekend saa 1. Msiende mbali.